Bwana, makubwa ambayo yameweza kutokea jana yameweza kustajabisha watu wengi sana, kufikia wakati kila mtu kuweza kubaki mdomo wazi. Wengi tunafahamu kwamba mwanadada Jacqueline Wolper, I mean, ni mwanadada ambaye bongo wa Bongo Movie ambaye anafanya vizuri sana na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri sana. Sasa muda si punde uliopita alishawahi kuaga na mahusiano na msanii alikuwa kutoka WCB, namzungumzia Harmonize hapo awali, ambao kwa sasa hivi ni CEO wa Konde Music Worldwide. Bwana, kwa sasa hivi tunafahamu kwamba Jacqueline Wolper ni mwanadada ambaye ni mjamzito, na muda si punde tunaweza tukapata kamjomba kakike ama kakiume, ni swala la muda tu la kuweza kusubiria. Bwana, Jacqueline Wolper aliweza kumposti mtu wake pamoja na kuposti hali yake aliyonayo. Ni kawaida kwa wasanii kuona wakifanya vitu kama hivyo. Bwana, baada ya kuwa na mahusiano kwa muda mrefu sana na msanii Harmonize wa CEO wa Konde Music Worldwide kwa kipindi cha nyuma kilichopita ambacho alikuwa WCB. Bwana, waliweza kustiri katika mahusiano yao kwa muda mrefu sana, lakini baadaye kukaja kukasifika skendo za kwamba Harmonize nani Jacqueline Wolper ni mjamzito na ana mimba ya Harmonize Harmonenga, lakini kwa muda mfupi kidogo tukaja tukasikia design fulani kama vile kimya, tukashindwa kuelewa kwamba hili limekuwaje kuwaje. Lakini pia kama una kumbukumbu vizuri, Jacqueline Wolper alishawahi kutokaga kimahusiano na Diamond Platnumz, CEO wa WCB, WC Nenga hapo nyuma kidogo, na walishawahi kudate na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Jacqueline Wolper ameweza kudate na wasanii wakubwa, namzungumzia Alikiba pia na vitu vingine kama hivyo. Right now ameweza kutoka na mshikaji fulani hivi, ukimwangalia kinyamwezi sana, hatima yake kuamua kuweza kufungua ukurasa upya wa kimapenzi. Bwana, Jacqueline Wolper anasema kwamba yeye ameamua kuweza kuzaa na mshikaji huyo, lengo ni kuweza kutengeneza mahusiano yao mapya na kuweza kutengeneza familia. Lakini hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba baada ya Jacqueline Wolper kuposti vitu kama hivyo vimeweza kuwashtua manguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania ambao walishawahi kudate na mwanadada huyo, lakini hatima yake ikawa hola, wengine wakaambulia story tu na vitu vingine kama hivyo. Bwana, kabla sijaendelea nikukumbushe kitu, kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi unaweza kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia usisahau kwamba hii ni Hot Chamber ya Msafi Media, chamber ambayo inakupatia burudani za wasanii, wanasiasa na vitu vingine kama hivyo. Bwana, katika status ya mtu mzima Diamond Platnumz, wengi tuliobahatika kutembelea, aliamua kuandika kitu pale, lakini ukikisoma na ukikiangalia ni design fulani kama pongezi ya kuweza kumpongeza mwanadada huyo. Unajua unapozungumzia swala la kuweza kubeba ujauzito ni swala lingine. Kwa hiyo alichokifanya mwanadada Jacqueline Wolper kikubwa ni kikubwa sana. Hata mimi mwenyewe nampongeza kwa kile ambacho ameweza kukio, lakini sio kesi kwamba baada ya kuweza kuzaa maisha mengine yanaendelea. Unaweza kumpa nafasi kiumbe akaendelea kuja kufanya majukumu yake ambayo Mwenyezi Mungu amemwamulia kuweza kumpa. Ndo kama ilivyotokea kwa mwanadada Jacqueline Wolper, right now kaamua kuweza kuchukua jukumu la kuweza kumzalia mshikaji Fatima yake, maisha mengine yaendelee. Bwana, katika status ya mtu mzima Diamond Platnumz kuna ujumbe mzito sana ambao ameuandika, na ukiuangalia ujumbe ule ni kama ni pongezi hivi fulani ameweza kumshushia mwanadada Jacqueline Wolper kwa kile ambacho ameamua kukifanya na vitu vingine kama hivyo. Na kama unavyofahamu Jacqueline Wolper ni mwanadada mrembo sana. Ukizungumzia urembo ni mwanadada mzuri sana na anaendelea kufanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Flava. Hapa Tanzania bwana, tumeweza kujaliwa warembo wazuri sana, ambako kama tunavyomuona Jacqueline Wolper ni mwanadada ambaye kasimamia ukucha na yupo katika nafasi yake. Wauni wanakuambia ni mwanadada ambaye hata kuvunja biskuti sidhani kama vile anaweza. Right now ameamua kuweza kuvunja ukimya. Hebu tuelekee tuone kwamba ni kitu Gani mtu mzima Diamond Platnumz katika status yake ya Instagram ameweza kuposti kwa kile ambacho ameweza kuweka kwa kile ambacho kimetrending. Ameanza kwa kusema, mtoto ni baraka dadangu, hongera kwa kupata ujauzito, muda so punde tunapata msanii mwingine wa Bongo Movie au Bongo Flava. Kama tunavyofahamu kwamba mtoto ni baraka siku zote, na Mwenyezi Mungu Bwana anapoamua kukupatia mtoto ni kitu kikubwa sana. Wengi wametamani kuweza kupata ujauzito na vitu vingine kama hivyo, lakini imeshindikana. Bwana, tukitafsiri status ile ambayo alikuwa ameiweka mtu mzima Diamond Platnumz katika Instagram yake, kwa kwanza mtoto ni baraka dada yangu, kwamba pengine unaweza ukawa na kipato kidogo lakini na ukaoa kipato kinaongezeka kwa asilimia kidogo, lakini swala la kuja mtoto kipato nacho pia kinaongezeka zaidi, kwa sababu kila mtu huwa anakuja na baraka zake, na ndicho ambacho amemaanisha mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia akampa hongera kwa kupata ujauzito. Maana wengi tunafahamu kwamba ujauzito sio kila mtu tu anapata. Wengi wametamani kuweza kupata ujauzito lakini imeshindikana. Kwa hiyo ikifikia wakati mwanamke akiweza kupata ujauzito sharti ni kuweza kumpongeza, na ndivyo alivyofuata mtu mzima Diamond Platnumz. Akasema muda si punde tunapata msanii mwingine wa Bongo Movie au Bongo Flava. Bwana, mi naona huyu itakuwa ni msanii wa Bongo Movie huyu, kwa sababu mtu anarithi kwa kile ambacho mama yake anakifanya, I mean, au baba yake. Baba yake hatuwezi kujua kwamba anajishughulisha na shughuli gani, lakini right now mama yake ni msanii wa Bongo Movie. Kwa hiyo pengine hapo baadaye mtoto akaja kufuata nyayo za mama yake. Bwana, hicho ndicho ambacho ameweza kukiposti msanii Diamond Platnumz katika Instagram yake. Unajua watu wengi walifikiri kwamba pengine msanii Diamond Platnumz angeweza kutupa dongo, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize alishawahi kudate na mwanadada Jacqueline WOLPER. Hatimaye yake kuja kukazuka skendo kwamba Jacqueline WOLPER ni mjamzito, amebeba ujauzito wa Harmonize na vitu vingine kama hivyo, lakini baadaye tukaona design fulani kimya hivi na kikubwa walikuja wakagombana vitu vingine kama hivyo, lakini tuliona skendo nyingi sana mpaka Jacqueline WOLPER kuja kusema kwamba Harmonize ni mwanaume ambaye anakibamia, alikuwa amridhishi na vitu vingine kama hivyo. Lakini Harmonize naye alisema kwamba alisha kumfanyia vitu vingi sana Jacqueline WOLPER, kumnunulia gari na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ikawa sio kesi. Unajua unaweza kumpatia mwanamke kila kitu, lakini mwisho wa siku kama hujaweza kumpatia mimba inakuwa ni kitu bure tu kabisa katika maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo hongera kwake Jacqueline WOLPER kwa kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya. Mimi mwenyewe nampatia big up sana. Unajua huo ndio wanawake, ndivyo ndio jinsi ambavyo dunia inajazane. Mwenyezi Mungu mwenyewe pia alisema nendeni mkajazane. Kwa hiyo binafsi nampongeza sana Jacqueline WOLPER kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia Diamond Platnumz ameonyesha kwamba yeye ni mtu wa namna gani, kwa sababu yeye ni baba. Kama ni baba unatakiwa kwamba usupport kile ambacho kinafanyika. Bwana Diamond Platnumz bwana, tunafahamu kwamba yeye ni baba wa watoto zaidi ya wanne sasa, na anafahamu kwamba malezi jinsi yalivyo, anafahamu faida za watoto, anafahamu na vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la watoto. Ndio maana kilichotokea hivi tumeona watu wengi sana wameweza kumpongeza na vitu vingine kama hivyo, lakini Diamond Platnumz ameamua kumpongeza kivyake kitofauti kidogo katika status yake ya Instagram kuandika ujumbe mzito sana ambao ulikuwa ni wa kumpongeza Jacqueline WOLPER. Ukiachana kwamba walishawahi kuaga na mahusiano, walishawahi kudate, hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba linapokuja swala la kuweza kupata mtoto ni swala jingine bwana bro. Kwa hiyo ni swala ambalo linaheshimika na pongezi kubwa sana. Mtu kama Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kudate na wanawake wengi sana, lakini hatima yake hawakuweza kupata nao mtoto. Lakini pia miongoni mwa wanawake hao Jacqueline WOLPER alikuwa ni mmoja wapo, lakini hakuweza kumpatia mtoto. Lakini right now Mlugaluga akaamua kuweza kuzaa na Jacqueline WOLPER. Ni kitu kizuri, ni pongezi sana kwa mwanadada Jacqueline WOLPER. Kikubwa ni kuweza kumlea mtoto wetu katika maadili ambayo pengine yakawa ni fundisho kwa jamii, yasije yakawa maadili yale ambayo tunayafahamu sisi ya ovyo ovyo. Pengine maadili yake Anatakiwa mlee katika maadili tofauti kidogo, ili pengine aje kuwa msanii, kama ni msanii wa Bongo Movie aje kuwa msanii mkubwa sana na msanii mwenye heshima zake, lakini pia kama ni msanii wa Bongo Flava pia awe ni msanii mkubwa sana na heshima zake na aweze kufanya vitu vilivyokuwa bora zaidi. Bwana, usisahau kuweza kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea pale Instagram yetu Msafi Media, kutufollow, utakuwa umetisha kinoma noma.